Tuzungumzie kidogo na mziki. Tunaona mziki wako sasa hivi pia unaendelea kufanya vizuri. Kuna kipindi umetoa ngoma mbili mfululizo. Ulianza na ukiwa na Slay, afu ukaja kutoa hii ambayo ni Chuchumaa, ambayo pia yenyewe imejenga hoja mtandaoni, watu wanahisi kwamba unataka kushindana na NANDY na huu wimbo wa NANDY ambao ametoa na
Na mimi ndo nitoe, hapana. Pia kwa sababu ilikuwa kwenye plani yangu, wimbo wangu nilifanya zamani kidogo toka nilivyokuwa na tulivyofanya Gwiji ya Mwana FA, ndo that time nilipata nafasi ya kuwa karibu zaidi na Nyoshi, ndo tukafanya wimbo na ikabidi utoke. Na sio hiyo tu, kuna nyingine nyingi ambazo zilikuwa kama Valentine playlist, lakini kutokana na account yangu ya YouTube kupata matatizo ikabidi tu hold on kidogo. Kwa hiyo kuna nyimbo kadhaa kadhaa tunatakiwa kuzitoa pia pamoja na ile.
YouTube imefanyaje?
Wameihack, ilipata kidogo mtafaruk. Ehe, kwa hiyo ikawa kama vile mtu alifuta ile video ya wivu tukaiupload tena, lakini pia unakuta mtu ana comment kwamba yani kama mtu anaona kama nalalamika tu and it's not even working, lakini it was painful but tumeweza ku overcome.
Unahisi ni mtu ambaye ni yuko kwenye mziki ndo amekufanyia hivyo?
Lazima atakuwa kwenye mziki obviously, kwa sababu hawezi kutoka outside music ili kuona mimi nimetoa wimbo kuweza kutoa pale. Yeah, na ni changamoto za kawaida ambazo sio mimi peke yangu tumeshawahi kupitia, labda mimi ndo nimeweza kuiongelea, lakini yeah.
Unamuhisi nani?
Siwezi kusema kwa sababu sijui ni nani, lakini atakuwa tu ni mtu kwenye mziki maybe, au maybe atakuwa karibu na mtu kwenye mziki, but I don't know.
Umegusia swala la NANDY ukasema hujatoa kwa sababu ya mashindano. Kwenye kujipima umesema unampenda NANDY, unapenda anavyo fight. Kwenye vipimo vya muziki unamwonaje?
Kutoka alipotoka mpaka hapa amepambana and amejitahidi, na I'm able to get my deals kama hivi, I'm able to get my fans on wakawa satisfied, na pia nadhani yeye anafanya the same, na sidhani kama kuna kazi ya NANDY yoyote ambayo nimewahi kuifanya, you understand? Kwa kazi zote nilizowahi kuzifanya mimi zinakuwa ni za kwangu. So I think everyone anapata slice yake ya keki yake kwa wakati wake.
Ukishindanishwa naye kwamba labda fulani mkali kuliko wewe au NANDY mkali kuliko Maua au Maua mkali kuliko NANDY, ushindani wa hivyo huko.
Competition ipo na haijaanza leo, ilianza toka na kipindi tunaanza na kina Vanessa, unaelewa? Competition ipo na inaendelea kuwepo, na sisi wenyewe pia tumeikuza na it's normal na ni nzuri kwa sababu inaongeza chachu ya kuendelea kupambana. Yaani binafsi nikiona napambanishwa nafurahi kwa sababu naona kama ninatakiwa, ninaona kama nafanya vizuri. Ni mbaya zaidi ukiwa huna competitor, watu hawakufananishi na mtu, unaelewa? Ama hawajaribu kukushusha ili uone kama kuna changamoto. Ile ni mbaya zaidi. Nadhani ni nzuri kwa sababu it shows kwamba kile ninachokifanya kinaonekana. Yeah.
Kwa huna neno naye.
Sina tatizo naye kabisa. Au wewe una tatizo, tunatakiwa tuwe na matatizo, wewe unaonaje? Hebu nishauri kidogo.
Mtandaoni kidogo naona watu wanawashindanisha sana.
Hiyo ni kawaida, haijawahi kuwa kitu kigeni kwangu, lakini naamini hatuna matatizo. Kama yeye ana tatizo labda anaweza kuniambia, lakini mimi I think hatuna matatizo.
Umeongea vizuri. Kwa kumalizia, sasa kuhusiana na hizo kazi na ubalozi, ulikuwa na lipi la kuambia mashabiki zako, mashabiki wa Maua?
Kwanza nashukuru kwa Oasis Center kwa kuniamini mimi kuweza kuwa balozi wao, lakini pia napenda kuwakaribisha mashabiki zangu wote waweze kuja hapa kwa ajili ya kupata services. Kuna facilities zote ambazo zimewekwa kwa ajili yetu. Yeah, hii ni kwa ajili ya kila mtu and nawakaribisha sana. Nashukuru pia kwa support yenu na muziki wenu, matokeo chanya ya support yenu ndo kama mnavyoiona, kama mnavyoona. Yeah, nawapenda sana.
Asante sana Maua.
Asante Vido.